Zoezi la elimu kwa mlipa kodi bado linaendelea ikiwa leo limeongozwa na mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, yaani TRA. Ametembelea mtaa wa Kipunguni wilaya Ilala katika kampeni ya kutoa elimu kwa mlipa kodi mlango kwa mlango, nyumba kwa nyumba, ili kuhakikisha wanawafikia wateja kila kona na kujua changamoto ambazo wanakutana nazo wateja na kuwapatia elimu.
Nimepata elimu nzuri sana. Nafikiri kwa sababu ni elimu mpya ambayo tulikuwa hatujawahi kuipata. Kutokana na afisa alivyonieleza, nimejifunza kitu kikubwa. Kwanza kabisa ameniambia nitunze kumbukumbu ya mauzo ya biashara yangu. Mimi na rekodi nzuri nayo ambayo inatakiwa, ili kwamba inipe uwepesi nikienda kule kwenye makadirio iwe rahisi zaidi, kitu ambacho nilikuwa sikijui. Nashukuru sana kwa sababu leo nimekujua leo.
Lakini changamoto gani ulikuwa unazipata kabla kupata?
Kabla ya hili tulikuwa mlikuwa mnatuogopesha sana. Mlikuwa mnakuja kama vita vile, unaona. Ukifika ndio maana wakati mwingine hata biashara tulikuwa wengine wanafunga wanakimbia, kuona watu kama nyie kuogopa kule. Lakini kwa elimu hii nafikiri ni rahisi sana. Tutakuwa tuogopi. Mkitupa elimu inatuingia vizuri tunaelewa.
Unawaambia nini wale wao ambao mpaka leo hii wanafunga maduka hawajui nini hasa?
Wale kwa sababu hawajajua hili na wasifunge maduka, wapate elimu ya kutosha kama hii.
Naitwa Zuberi Yusufu. Mimi nasikia raha sana kwa sababu kwanza tunakumbushwa na vile vile hata kama tutakuwa tuna kero tunaweza tukawaelezea pamoja na mkatuelewa, kwa sababu mnatufuata moja kwa moja. Na kulipa kodi ni wajibu wetu, kwa sababu ndo lazima tulipe kodi ndo nchi iendelee. Maisha yaende, lazima tulipe kodi. Na ndo maana nazingatia sana kulipa kodi. Nashukuru sana kwa kunitembelea na nitajitahidi kulipa kodi. Ndio maana kweli watu wanafunga. Ndio maana hata mimi nilisema hapa nilishangaa, nifunge. Sababu mimi najitahidi sana kulipa kodi. Najitahidi sana. Japo biashara ngumu, lakini ndio hivyo yani, ndio maana mnavyokuja tunawaambia kama changamoto za biashara, kama kodi hata kutupunguzia. Lakini biashara ni ngumu, ila mimi naamini kulipa kodi lazima tulipe. Lazima tulipe. Wale ambao wanafunga wale mimi nahisi wanakuwa hawataki kulipa kodi. Na ndio maana wanafunga. Sasa utafunga leo, kesho pia utafunga tena, kesho kutwa utafunga. Hata TRA wanapokuwa wanakuja mara tano mara 10 utakuwa unafunga tu unakimbia. Sasa utafanya biashara gani? Hapa kodi yenyewe ni ndogo tunazolipa, sio kodi kubwa sana, labda tu maisha magumu. Ni kodi ndogo tu. Sababu mimi hapo kama leseni 80,000 mwaka, hii TRA inalipaga 150,000 hii makadirio haya. Muda mwingine ndio hivyo, lakini biashara japo sasa hivi kidogo changamoto, biashara ni ngumu, lakini kodi lazima tulipe. Kama biashara ngumu basi tutaomba mtupunguzie kidogo ili tupambane na hizo kodi.
Unajua pia hata uoga, mtu mwingine anaogopa bana, mimi naenda sehemu fulani nikapiga hesabu na TRA, kuniambia hesabu inakuwa nyingi na hivyo, mpaka mtu mwingine anakuwa anaogopa. Lakini mapendekezo muweze kuwasikiliza tu wanani wafanya biashara, wanataka nini, wanataka nini, atakawasaidia.
Labda na kuwatembelea kama hivi.
Ya kuwatembelea kama hivyo, tunatembelea hivyo, mtuelimisha, tunapata elimu zaidi. Hapo utaweza kulipa na utapigiwa hesabu, utalipa polepole. Watu wanaogopa, unajua mtu anapiga makadirio, akifikia hesabu za makadirio anahisi ni pesa nyingi, lakini pia tunapewa muda wa kulipa miezi 3, miezi 6 unalipa. Miezi minne unalipa, unalipa na vitu vinakaa sawa. Haina shida. Na pia kama unaona upigiwe hesabu kali, unaweza kwenda ukaongea na mkurugenzi, ukiongea naye anakupunguzia, na discuss vitu vinaeleweka.
Labda kwa
Hizi ni nzuri sana pia, unajua hizi ni nzuri sana pia, inachofanya watu wengine kama unavyoenda kumtembelea na muelewesha, hata kwenda kulipa naona kitoka hapo anaenda kulipa, hawezi kuogopa tena.
kuwatembelea mlango kwa mlango.
Unajua mtu akisikia neno TRA anaogopa sana, kwa sisi wa Tanzania tulivyo tuzojengea hivi. Lakini ukienda kama hivi unamuelewesha, unaongea naye vizuri, pia anaenda kulipa.
Hapa leo tuko mtaa wa Kipunguni katika wilaya ya Ilala. Hii ni sehemu ya zoezi letu la kuelimisha walipa kodi katika kipindi cha tarehe 10 hadi tarehe 26 katika wilaya ya Ilala na Temeke hapa Dar es Salaam, ambako kwetu hiyo ni mikoa yetu ya kikodi. Kama unavyoona hapa niko katika biashara mojawapo ambako mama hapa ndio mfanyabiashara, na tunachokifanya ni kuelimisha wafanyabiashara. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba kukagua kama labda wana TIN, kama wanayo tunawahimiza pia waweze kukadiriwa. Bahati nzuri biashara hii tayari wana TIN, lakini pia wameshakadiriwa na kulipa pia wamelipa, ambayo ni jambo jema. Lakini tunapofanya zoezi hili pia wale wanaostahili kuwa na mashine tunakuwa kama wanazo wanazitumia vizuri, na maswali mengine yanayojitokeza ambayo yanaendana na ulipaji wa kodi. Lakini pia tunapata maoni yao pia walipa kodi wetu kujua, je, kuna kitu chochote wanachokihitaji tukiboreshe? Je, wamepata changamoto yoyote ambayo inahitaji tuisikie? Au kama wana maoni mengine yoyote ya kujenga Nayo tunayapokea. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunamfikia kila mfanyabiashara, na inavyoonekana kwa eneo hili ambako tumetembelea, wafanyabiashara wengi ambao tumewafikia wameonyesha kwamba zoezi ni chanya, na hivyo wamependekeza tuendelee kufanya zoezi hili la kuelimisha mlango kwa mlango, kwa sababu inawarahisishia kutolazimika kuja katika ofisi zetu, lakini tunawafikia hapa na wanapata elimu hapa hapa, lakini pia wanakuwa huru kuzungumza na sisi kwa njia ya kirafiki, njia ya kiungwana na kutoa maoni yao ya dhati yaliyoko moyoni. Lakini jambo lingine ni wakati mzuri pia na wenyewe wametoa maoni yao ya kuwashauri wafanyabiashara wengine ambao kwa sababu moja au nyingine hawatekelezi sheria. Mfano, wengine hawana TIN, lakini wengine unakuta labda wana TIN lakini haibandiki kwa sehemu ya biashara. Tunawashauri wote wafanye hivyo. Lakini jambo lingine ambalo tumeligundua katika maeneo haya, kuna baadhi ya maduka tumepita, walipoona maafisa wakafunga maduka labda kwa hofu. Lakini pia tuna wasiwasi baadhi yao huenda ni wale ambao hawana TIN. Naomba niwashauri ambao wamefunga maduka katika zoezi hili elimu mlango kwa mlango, msiwe na hofu. Lengo letu kushauriana, hatukamati mtu, hatumfungii mtu biashara. Nataka kushauriana, mtekeleze sheria kwa utaratibu unaofaa. Tini inapatikana bure, haulipi hata senti 5. Kwa hiyo ni vizuri ukapata tini yako kwa njia rahisi kabisa, tutaweza kuelekeza kwa kuongoza ukapata tini yako, ukapata leseni yako ya biashara katika manispaa, ili uweze kufanya biashara zako kwa uhuru na kwa amani bila kufunga biashara. Kama mama hapa, yeye yuko huru, biashara yake anaifanya na wala hajahofia chochote, na kwa kweli tumempongeza kwa sababu tayari kashalipa kodi ya awamu ya kwanza, na hivyo ni jambo jema kwake na ni mfano mzuri kwa walipa kodi wengine. Kwa hiyo tutaendelea na zoezi hili hadi mwisho wa mwezi, lakini tunawasihi sana wale ambao hawajakadiriwa wajitokeze waweze kukadiriwa, na wale ambao wana hofu wasiwe na hofu, kwa sababu tunaelimishana tu na hakuna lingine lolote.
Aidha, Mkurugenzi Kayombo amewataka wafanyabiashara kuweza kulipa kodi bila shuruti ili kuboresha uchumi wa nchi kwa kuongeza miundombinu mbalimbali kama barabara na huduma za afya, na kuwaasa wale wote ambao hawatoi ushirikiano katika zoezi zima la elimu kwa mlipa kodi kuacha mara moja.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.